Karibu msikilizaji katika makala ya Jicho la Afrika hii leo, tukilitupia jicho taifa la Uganda ambapo kumeripotiwa hisia mseto miongoni mwa wapiga kura, huku baadhi yao wakidai kwamba uchaguzi huo uliofanyika Januari 14 ulikumbwa na udanganyifu mkubwa. Ikumbuke kwamba mitandao ya kijamii ilifungwa nchini humo kama njia mojawapo ya kudhibiti mgawanyiko wa hisia miongoni mwa vijana katika taifa hilo. Mgombea wa urais kupitia chama cha upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu kama Bobi Wine alisikika wazi akipinga matokeo ya uchaguzi huo, hatua iliyopelekea kuwekewa ulinzi mkali kwake nyumbani kabla ya kutetewa na mahakama wiki moja unusu baadaye. Rais Yoweri Museveni anayeongoza taifa hilo kwa awamu ya sita sasa alitangazwa rasmi kama mshindi na tume ya uchaguzi katika taifa la Uganda. Na ili kupiga msasa na kuzama ndani zaidi, hii leo kwenye laini ya simu tunao wachambuzi wa kisiasa, Bwana Ali Mutasa kutoka Kampala, Uganda, Bi Mwaimuna Mwidau kutoka Mombasa, Kenya, pamoja na Bwana Gwandumi Mwakatobe kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibuni sana katika Jicho la Afrika, na mwanzo kabisa nianze nawe Bwana Ali Mutasa, manake hapo ulipo ndipo kwenyewe. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba chaguzi zilizopita nchini Uganda pia hazikuwa huru wala haki, lakini pia wanasema uchaguzi wa safari hii iliandamana na matumizi ya nguvu kupita kiasi, kufungwa kwa mawasiliano ya internet na kwamba tume ya uchaguzi kwa upande fulani iliegemea upande wa Museveni, madai ambayo Bwana Museveni amepinga kweli kweli. Kwa hiyo Bwana Mutasa, hebu tufafanulie hili.
Kusema kweli, haya ni madai ambayo kila baada ya uchaguzi washindwa kusema kwamba kura zimeibiwa na wao ndio walioshinda, lakini wana njia wazi ya kuweza kwenda mahakamani kuonyesha kitu hichi. Kizza Besigye mara mbili alipeleka mashtaka mahakamani akashindwa, lakini akasema kwamba mahakama Lelecha au mahakama kuu inampelelea Museveni, wanaogopa kutoa ukweli. Pia waziri mkuu wa zamani Amama Mbabazi baada ya uchaguzi uliopita 2016 pia alipeleka kesi mahakamani, naye pia akashindwa kwa sababu hakutoa ushahidi wa kutosha.
Naam.
Kwa hivyo kuna hii njia wanaweza kuitumia, lakini inavyoonyesha kwamba pia hawawezi kushinda katika kesi za mahakamani. Tulilonalo ni lipi? Ni watu kuweza kupiga kura zao. Nafikiri inafaa tukumbuke pia kwamba Museveni anao ufuasi wa kutosha nchini kumwezesha kushinda. Hilo ni jambo ambalo watu wengi hawalifikiria au hawalizungumzii kwa sababu ya utashi kwamba aondoke madarakani. Hiyo kutoka kuondoka madarakani, wengi wanafikiria bora aondoke, lakini mpaka sasa inavyoonyesha hawajapata mtu mwingine wao katika chama chao cha NRM ambaye anaweza kuongoza chama hicho, kwa sababu historia ya vyama vya siasa nchini Uganda ni kwamba chama kinahusishwa na kiongozi. Kiongozi akiondoka, hicho chama kinamomonyoka. Tumeona UPC imekwenda KANU tangu Obote aondoke madarakani. Tumeona chama cha DP hakina nguvu yoyote, kinamomonyoka. Tumeona chama cha FDC Kizza Besigye kuondoka kimeanguka nacho, kwa sababu katika uchaguzi huu wa majuzi kimepata zaidi ya 3% tu ya kura nchini. Kwa hivyo hii ni jambo ambayo inaonyesha kwamba chama kinakwenda na kiongozi. Museveni akiondoka leo, NRM itaanza kumomonyoka. Na hii ndio shida iliyopo, kwa sababu watu wataanza kutoka katika chama hicho ama waingie vyama vingine, au wao wenyewe wataanza kupinduana ndani kwa ndani, mambo ya mchafuko. Kwa hivyo hii ndio nafikiri kwamba ndio maana sababu kubwa kwamba Museveni anaendelea kutawala, sio kwa sababu hataki kuondoka madarakani, ni kwa sababu ya kwamba urathi wake utakuwa nini, chama kimomonyoke au vipi? Na hili ni jambo mpaka hivi sasa wanalifikiria kwa nguvu. Wengi wanadhani kwamba huu utakuwa muhula wa mwisho wa Museveni, mie nikiwa mmoja wao. Sasa vipi ataondoka?
Ni swali ambalo bado linabaki na utata mkubwa sana. Wataalamu wachambuzi, najua kwamba wengi wanashikilia kwamba uchaguzi huo haukuwa huru wala haki hata kidogo, lakini tukumbuke kwamba wakati huo huo mawaziri zaidi ya 22 akiwemo naibu rais mwenyewe Bwana Edward Kiwanuka Ssekandi walipoteza viti vyao, kwa maana kwamba hawakuchaguliwa tena katika maeneo bunge yao. Vipi sasa kuhusiana na hili Bwana Mwakatobe?
Ni kweli kwenye michakato ya uchaguzi wa wabunge na madiwani, Uganda imekuwa ikitoa watu wengi wamekuwa wakiingia wakiwemo bungeni, na ndio maana bunge la Uganda limekuwa bunge la moto kweli kweli, kwa sababu wapinzani wanapata fursa ya kuweza kuingia, wanaingia kiasi cha kutosha. Sema kweli, kubaliana nami kwamba 2017 bunge lilikuwa la moto sana, hata ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuondoa ukomo wa umri, mpaka ngumi zilipigwa bungeni na vitu na watu wakatoana damu. Ni kitendo ambacho kilitia aibu, lakini kuonyesha tu kwamba wapinzani kwenye vyombo vya maamuzi kama bunge na serikali za mitaa huko madiwani wanaingia kwa wingi, Kuna msingi mzuri. Mahali pekee tu ambapo ni pagumu ni kwenye urais. Hata kama sasa hivi Museveni labda hajapata kiasi kikubwa sana cha kura au asilimia kubwa, lakini niseme ukweli, mwenyekiti, ni mahali pagumu kweli kweli. Museveni amejikita sana sana kwenye vyombo vya dola, lakini kama alivyosema mtangulizi mwenzetu Mutasa hapo, vijijini humo bado wanamwamini, bado wanamtegemea yeye. Sababu kubwa mojawapo ni ile historia ya Uganda kwamba ilikuwa kwenye vita, imepigana sana kweli, amekuja mtu, kazi amefanya nzuri kweli, kuifanya Uganda iwe na uthabiti, iwe na amani, kuna miradi mikubwa ya maendeleo, lakini imekuwa Uganda ya mtu mmoja.
Naam.
Kwa hiyo mahali ambapo panaitwa urais, niliwahi kusema na kufikiria, sijui kama nilieleweka na watu, kwamba ni nafuu kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko mpinzani kumshinda Museveni.
Naam.
Watu walinibishia sana, lakini ukimuuliza Kizza Besigye, ukimuuliza Amama Mbabazi, ukimuuliza Mugisha Muntu, na sasa ukimuuliza huyu kijana Robert Kyagulanyi, anaweza sana kubaliana nani kwamba sio rahisi kiasi hicho. Museveni amejenga utu wake, amejenga jina lake, amejenga misingi ambayo ni yeye, haijajengwa taasisi ya urais. Urais ni taasisi, na hicho ndicho ambacho labda ni ngumu sana, hata akitoka labda kama alivyotangulia mwenzangu kwamba NRM kwa Museveni, kwa sababu kuna tabia ya kujenga uimara wa mtu, kumjenga mtu, watu kumzunguka mtu. Na hivi ninavyoongea, kuna watu wengine wanaona kuendelea kumchagua Museveni ni kama kumzawadia, kusema asante kwa huu thabiti, kwa nimejengwa mtu, sio taasisi. Hatuna ana NRM bila Museveni. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu tunapaswa kuona taasisi imara ambazo anaweza kuingia mtu yeyote.
Naam.
Tunapaswa kuzijenga hizo taasisi. Kwa hiyo pamoja na kwamba wabunge wengi wameingia, hao wameingia, watapambana huko kwenye mabunge, wataanguka vigogo wengi kwenye ubunge, lakini niseme ukweli, kumwangusha Museveni pale juu alipojikuta ni ngumu sana, na huenda inawezekana hata atakapotaka kuondoka ataweka mtu wa kwake, na wengine wanasema mtoto wake Muhoozi Kainerugaba ni kama vile anaandaliwa kwa sababu amekuwa akipewa vyeo mara kwa mara. Hatufahamu hilo, lakini nieleze tu kwamba Waganda siasa wanafanya kwa uhuru, lakini inapokwenda kwenye nafasi ya urais ni ngumu sana, mwenyekiti, ngumu.
Ali Mutasa, licha ya madai ya kukiuka haki za kibinadamu nchini Uganda, lakini tunaona kwamba nchi za kimagharibi zinaendelea kumuunga mkono Bwana Museveni kwa miaka mingi sana. Unadhani ni kwa nini?
Wanamuunga mkono kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Kwanza, Uganda imetoa mchango katika nchi kama vile Somalia kujaribu kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Somalia, na pia Museveni amekumbatia wazo la soko huru. Maana zamani ikifikiriwa kwamba yeye atafuata mfano wa ujamaa na mambo kama hayo, lakini mapema aliraidi akachukua mfumo, akakumbatia mfumo wa soko huru na ubepari, na ni kitu ambacho siku zote akipigia debe. Lakini nafikiri na muhimu zaidi ni kwamba amejaribu kuleta amani, na pia alisaidia kwa upande mwingine kitu ambacho nchi za nje hawakuweza kufanya, mauaji ya kule Rwanda. Museveni alipeleka majeshi kusaidia kule, na kwa sehemu kubwa aliingia katika Kongo lakini Umoja wa Mataifa ukamwekea vikwazo, akatoa majeshi yake katika Kongo. Kwa hivyo haya ni na Sudan Kusini pia amesaidia kwa sehemu kubwa kujaribu kuleta amani katika Sudan Kusini. Kwa hivyo hii ndio sababu kubwa kwa nini nchi za magharibi kidogo hazifanyi pupa kumwekea shinikizo sana atoke. Kwa moja moja mtishia vikwazo na vitu kama hivi, lakini kwa sababu Pia ameleta mfumo wa vyama vingi vya siasa, ingawa si imara, lakini upo na watu wanaweza kujieleza, kama umezungumzia hapo kwamba mawaziri kadhaa wamepoteza viti vyao katika bunge. Hili jambo hili linaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuweza Museveni kushindwa. Bahati mbaya ni kwamba ameshinda katika sehemu hii ya Buganda, hapa Uganda tunaita Central, katikati, kwa sababu watu wamefikiria ni kwamba sio tu sababu ya vijana, lakini hata watu wengine wamefikiria kwamba wakati umewajia labda jamaa aondoke, lakini mpaka sasa haijawezekana kwa sababu pia siasa za Uganda ni kwamba sehemu za kusini wanafikiria vingine, sehemu za kaskazini wanafikiria vingine.
Naam.
Ingawa kapoteza viti katika Buganda, lakini katika West Nile upande wa magharibi kwa jumla, upande wa magharibi wamempigia kura, upande wa kaskazini wamempa kura, upande wa mashariki baadhi wamempa kura. Kwa hivyo ndio sababu hii ameshindwa. Na hapa za Uganda pia kuna watu ambao wamempigia kura, ingawa sio wengi kama waliompigia Bobi Wine. Kwa hivyo tusinani hii sana, tusifikirie sana upande kwamba yule jamaa bado ana ufuasi, na ufuasi ule umekoza, umeshika, umejizatiti vizuri katika nchi kwa njia moja au nyingine.
Naam.
Na isitoshe yeye ndio rais aliye madarakani, na hawa watu wanaokuwa madarakani wanakuwa wagumu sana kuondolewa.
Aha, Bi Maimuna, tukibakia hapo hapo, uchaguzi uliopita ndio hivyo sasa umekamilika, lakini pia ulionyesha kwa mara nyingine kwamba wapinzani hawakusimama pamoja. Je, hali hii ya kutosimama pamoja inapofika wakati wa uchaguzi, si Kenya, si Uganda kama tulivyoona, si Tanzania na nchi zingine za Afrika. Je, unafikiri hiyo ndio sababu kubwa ya kushindwa kwa Bobi Wine?
Hiyo ni sababu moja ya kwamba Bobi Wine ameshindwa kupata kiti cha urais.
Naam.
Lakini pia tuangalie kwamba wapinzani baadhi yao pengine si wapinzani halisi. Mara nyingi wapinzani wengine wakijitokeza huwa ni wametumwa tu pengine na yule rais alikuwepo wavuruge vuruge ndio watu wasiweze kusikizana. Lakini wapinzani wakiamua kama walivyoamua wakati ule wa Kenya waliposhikana pamoja waliweza kuangusha KANU. Kwa hiyo upinzani labda una muda bado uanze kujifundisha namna watakavyoweza kusaidiana kupata hicho kiti. La pili ni kwamba wakati wa uchaguzi Bobi Wine ndo alikuwa maarufu zaidi, pengine naye hakuweza kuleta wapinzani pamoja wakasaidiana, kwa sababu labda kwa sababu ya umri, kwa sababu Afrika ukiwa una umri mdogo na walio mamlakani ni watu wazima kumshinda, wataona huyu mtoto atakuwaje, yeye ndo aje atutawale.
Naam.
Hilo pia linaweza kuwa ni jambo lingine ambalo limefanya mpaka upinzani usiweze kukaa pamoja. Kwa upande mwingine, Bobi Wine, watu wengi wanaomsaidia yeye ama wana ufuasi wake yeye ni vijana, na vijana mara nyingi mtandao ndio njia yao ya kuwasiliana.
Naam.
Na mzee Museveni kwa sababu tayari yeye ni mzee ambaye anaelewa ule mtandao, naye akafanya kama vile alivyofanya Magufuli akaufunga. Kwa hiyo mawasiliano yakawa ni ya matatizo. Wale vijana wakachanganyikiwa, pengine wamejaribu wawezavyo, lakini njia kubwa ambayo wangeweza kuwasiliana na kuhamasishana ikawa imefungwa. Hapo Museveni akawa tayari ameshawashinda katika hii ngoma ya urais wa Uganda.
Naam.
Jambo ambalo lingekuwa ni bora zaidi ni ule uwazi, kwa sababu Bobi Wine alizungumza kwa muda mrefu akisema kwamba vituo vingine vimechelewa kufunguliwa, na kupiga kura ikawa ni shida. Sasa hatujui kama ni vituo vya sehemu yake peke yake ama ni vituo vya nchi nzima, kwa sababu observers nao walikuwa sio wengi, watu wakihofia usalama, wanajeshi walikuwa wametapakaa kila mahali.
Naam.
Kwa nchi zingine ni rahisi kwa wanajeshi wakiwepo watu wanapiga kura kama nchi ya Bangladesh, lakini kuna baadhi ya nchi ukiona wanajeshi na ukijua kwamba wale wanajeshi wanachukua sheria kwa upande mmoja tu, inakuwa wana hofu, pengine labda watu wengi pia hawakujitokeza kwenda kupiga kura. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza mpaka tukaweza kupata matokeo yaliyotokea. Lakini pia ningezidi kusema kwamba kwa Rais Museveni kukubali 58%, nafikiri amejaribu sana.
Naam.
Imeonyesha wazi kwamba amekubali kwamba umaarufu wake umepungua kiasi hicho, kwa sababu angekuwa ni rais mwingine na hakika angepata 98%.
Mhm.